Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hapa waje wajibu maswali yote konki ambayo umeandaa mbele yao.
Sema kwa karibu. Mambo jamani. Habari. Asanteni sana kwa kufika hapa.
Okay. Sawa. Habarini ndugu zangu. Itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Kwa hiyo nimwache baby aendelee kuongea. Ebitoke.
Baby. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuweza kufika hapa wote, na pia naishukuru management yangu ya CDM kwa kuweza kunipokea kama msanii wa mziki. Hapa siongei kama msanii wa comedy au mwigizaji, lakini hayo maswali mengine ya comedy au ya uigizaji mtaniuliza nyie. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania au mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku kwenye kazi zangu za comedy, rasmi naingia kwenye tasnia ya mziki na nikiwa chini ya management ya CDM. Watahakikisha wanasimamia kazi zangu za mziki mpaka pale nitakapofikia. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kutambua au kuniamini kuniweka kwenye management yao, na vile vile nitahakikisha nafanya kazi kama ambavyo inatakiwa mpaka nihakikishe natimiza malengo yangu ya kwenye mziki. Sitaki kuongea mengi sana, nadhani haya niliyoongea yametosha, lakini nataka niwaachie maswali nyie waandishi wa habari, kwa sababu ninaamini mna mengi sana ya kuniuliza kutokana na ukimya wangu mwingi na vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye tasnia yangu ya comedy. Karibuni sana na wakaribisha kwa maswali. Au kabla ya maswali, napenda pia kumkaribisha Simko hapa aweze kuongea mawili matatu ili tuende sawa. Karibu Simko.
Asante. Mimi cha kusema kwanza, tayari nilikuwa nimeshamkaribisha Ebitoke akati tupo kwenye harakati za kimziki. Lakini ningependa pia kumkaribisha mbele yenu kwa management ambayo inanisimamia mimi ya CDM. Lakini kingine pia watu tuwatarajie kazi kali na najua mna maswali mengi na vingi ambavyo mnataka kujua. Kwa hiyo nisichukue time nyingi, niwaachie nafasi nyie.
Okay, ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuwakaribisha kwa maswali ambayo nitakuwa nayo juu yangu mimi au juu ya management yangu mpya au juu ya Simko pamoja na mimi. Karibuni sana jamani. Karibuni mwenye maswali au hamna maswali, niendelee kutiririka jamani. Karibu.
Okay, naitwa Kimpi kutoka Bingo Online TZ. Cha kwanza nataka nijue unafanya mziki wa aina gani, alafu cha pili ni nani ambaye alikushauri uingie kwenye mziki?
Ndio. Okay, asante. Nafanya mziki wa afro. Afro. Sorry manager, nafanya njoo njoo hapo, sogea hapo karibu. Nisiwe peke yangu hapa nisije nikashindwa kujibu maswali.
Ni Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava, kitengo cha, yani ndani yake wanaita Afropop.
Okay, lakini ndani yake yeah, asante manager kwa kunijibia kidogo. Hivyo lakini kipaji changu cha mziki, kwanza kabisa napenda kusema mimi kama mimi napenda sana mziki. Yaani mimi hata niko hapa nikisikia mziki akili yangu yote inaruka.
Wacha we.
Hapana, msicheke jamani, okay? So, nilivyojihisi kwamba ninaweza kuimba, nikamfuata Clemod Designer nikamwambia, bwana, mimi nina kipaji, nahitaji unisaidie au unisimamie kuhakikisha mziki wangu unasonga. Hakunipokea hivi hivi kwa mikono yake miwili, bali aliniambia, oya, una kipaji kweli. Yeye mwenyewe alikuwa amini kama mimi naweza nikaimba, umenielewa? Akasema twende studio. Akanipeleka studio mimi pamoja na Simko. Kwa mara ya kwanza nikarekodi audio yangu mpya. Alipokuja kuisikiliza akaamini kweli mimi naweza kuimba na akanipa nafasi. Haijalishi nilikuwa na umaarufu wangu gani, lakini alisema kwamba nataka nione, je, utaweza? Kwa sababu watu wamenizoea kwenye karia moja ambayo ni ya comedy. Lakini pia napenda kusema kwamba mimi ni mtu ambaye ninavaa uhalisia. Yaani mimi ni mwigizaji. Mimi naweza nikawa mtu yeyote yule kwenye tasnia, iwe ya mziki Iwe ya comedy au ya uigizaji. Umelizika na jibu langu?
Nimeridhika kwa sehemu, lakini pia kwa kulifanya jibu lako liwe imara zaidi, tungeomba utupe kionjo kidogo cha namna ambavyo Ebitoke anaimba.
Okay, sipo comfortable sana kukitoa kionjo changu hapa, lakini na msicheke, msicheke ndugu waandishi wa habari, msicheke. Msinicheke. Sijajibu bado, sijajibu swali. Sijajibu swali ndugu waandishi wa habari. Naombeni msikilize jamani.
Sawa, tuko pamoja.
Sorry, mic zimedondoka. Hapana, hapana.
Mbona huwezi kuacha comment?
Tafadhali msicheke, maana yake mnanifanya na mimi nacheka pia.
Naomba kuongea kitu kimoja kwanza kabla hajatoa hicho kionjo.
Sawa. Nikianza kukatisha swali lako la baby, naanza hapo kwa baby. Sasa hivi Simko sio mpenzi wangu, sasa hivi tunafanya kazi pamoja.
Fanya kazi mwenzio.
Ndio mfanya kazi mwenzangu yani. Tafadhali naomba msicheke waandishi wa habari. Hamruhusiwi kucheka jamani. Sijamaliza kumjibu swali lake, naomba nimalize. Amesema kwamba anatamani kufanya kazi na mtu mwingine, sijui Chris Brown, sijui Sholo Mwamba. Natamani kufanya collab na wasanii wa Tanzania pia. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji nionyeshe kipaji changu cha muziki kwa Watanzania wote. Hata nikimpata msanii yeyote hapa kumuomba collab au ameridhia. Nimekujibu kakangu? Msanii yeyote, mimi nakubali wasanii wote, sibagui.
Kama nani na nani labda ushe.
Wote, nimesema wote.
Una favorite one?
Ebitoke na swali moja.
Naomba kukaribisha swali lingine kwako brother hapa.
Mita. Okay, sawa, asante.
Naomba na mimi.
B.
Karibu.
Ebitoke, mimi naamini sana kipaji chako dadangu.
Ndio. Ndio.
Naamini sana kipaji chako. Lakini nilikuwa nina swali moja kwenye kile kipaji ambacho uliwahi kushirikishwa ukafanya vizuri, hata kama ikwenda sana, lakini imani yangu ni kwamba ulipata experience kubwa kidogo kimziki.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuna warembo ambao ni waimbaji kama wewe ambao wanafanya vizuri Tanzania. Sasa ningetamani kufahamu kwa upande wako umejipanga vipi kushindana na baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri wenye jinsia ya kike, especially kama Zuchu kutokea WCB na warembo wengine ambao wanafanya vizuri Tanzania. Umejipanga vipi kuwa msanii bora zaidi yao?
Okay, asante. Mimi kama mimi siamini kwenye ushindani. Mimi naamini kwenye kipaji na kwenye juhudi za mtu katika kufanya kazi ya muziki. Siendi kuimba kwa ajili ya kushindana na mtu yeyote, hapana. Naenda kuimba kwa sababu naamini kwamba naweza kuimba. Umenielewa eh? Zuchu ana nafasi yake, Nandy ana nafasi yake, na wasanii wengine wa kike, kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana mashabiki zake. Na mimi pia nitawapelekea product mashabiki zangu, umenielewa? Mimi sipendi kujishindanisha na msanii yeyote yani. Umenielewa? Yaani siamini kabisa kwenye ushindani, mimi naamini kwenye kipaji. Mziki mzuri unajiuza wenyewe. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba naenda kuleta mziki mzuri na utajiuza wenyewe. Karibu.
Ulikuwa na swali kwa dada kule.
Hii hapa
Haya, karibu.
Ebitoke, kwanza hongera, ni hatua pia uliopiga, lakini kuna hofu fulani naiona kwa mashabiki zako kwamba Ebitoke ni anaamini sana kwenye kiki, alafu kiki ya mapenzi.
Sawa.
Tunakumbuka before ulikuwa na kiki ya wewe na Mlela, lakini ikaja pia naomba niulize pia swali hapo. Je, wewe na Simko ilikuwa ni kiki ama ni mapenzi ya kweli? Kama ilikuwa ni kiki, huoni kama unatengeneza kwamba hofu kwa mashabiki zako wewe unatumia kiki na unaingia kwenye mziki, tutegemee kiki ya nani?
Mimi sitegemei kiki, umenielewa? Ningekuwa nategemea kiki hata tangu nakuwa Ebitoke, basi ningekuwa natumia kiki. Mimi nilifall kwa Simko ni kweli. Mwanzo nilifall kwa Mlela ni kweli. Na sijui nilifall kwa nani, it's true. Kwa sababu hujawahi kuniona nimekutambulisha boyfriend wangu tofauti na msanii.
Mimi ni mtu ambaye nikipenda lazima hisia zangu, yaani kila mtu ajue kwamba niko na mtu fulani, umenielewa? Haiwezekani mimi ni follow alafu nimfiche mpenzi wangu ili weje? Kwa mimi waga sitengenezi kiki kakaangu. Mimi ni mtu ambaye nikipenda nahitaji mtu ajue hisia zangu. Sihitaji kuficha kabisa hisia zangu. Hata nikikupenda wewe nitakwambia na nitakwambia.